Ni rafiki za Kevin huyu.
Si
Sina ubaya, sina ubaya bro.
Fanya aje?
Sina ubaya.
Kwanza toka nje.
Esther,
ngo
Acha kwanza niongee na Esther ndio
Esther.
cheki.
hizo loyalty test mnafanya fanya huko nje, zino zinakuharibia boma, unafukuzwa ukiwa hivi huko. Usikubali watu wa loyalty test hapa YouTube nini wa kuvunjia ndoa.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. Channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotakia. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are on a road to 50K subscribers. Tubakisha tu kidogo tufike 50K. So make sure umesubscribe hapo, uka like na uka comment, ukaachilia comment yako hapo. So guys, today hapa hivi mngeweza kuangalia hapa Esther nimemtembelea na actually mkijua Esther, last time nikiwaacha Esther was in the hospital. So after the injuries alisustain after kugongwa na Kelvin, na mnakumbuka alikuwa pregnant. So kuna nyuko ukiniambia like Esther ako wapi, Esther ako wapi, tembelea Esther to make sure Esther ako poa ama kitu kingine. So nimeamua kutembelea Esther hapa hivi so that I can know like Esther ako vipi, Esther anaendeleaje. So mkiangalia hapa the environment iko so new. So mnaweza kuwa mnashindwa like hey, hapa Esther ako wapi ama kitu kipi like nini nini. So Esther alitoka hospitali na after kutoka hospitali aliweza kukuja na alichukuliwa na kazini yake. So currently site kwa Utawala na hapa ni kwa kazini yake. So nikauliza Esther like kunaenda vipi, kunaenda vipi, nikaongea na baba Esther pia akaniambia kwamba Esther ametoka. Baba Esther akaniambia kwamba hayuko, ameenda Mombasa juu ya kazi but anarudi kesho. So Esther aliogopa kwenda kwa nyumba peke yake, so akaamua it's better akuja hapa kwa kazini yake. So nimeweza kufuatilia hapa Esther nijue Esther anaendelea aje na niweze kuwapatia an update mjue mko aje, na kuna maswali mengi nimeweza kuulizwa hapo, so I'm here niulizie Esther so that anaweza explain na tujue kuna vipi. Esther, mambo?
Poa.
Endeleaje?
Niko poa.
Tumbo endeleaje?
Tumbo inauma kidogo but itaacha.
Haijaacha bado, lakini uko poa.
Mm. Eh, niko poa.
Na bleeding iliacha juu niambie imeacha.
Iliacha. Mm.
Esther. Mambo.
Poa.
Umeshindaje?
Shinda poa.
Niaje? Uko fresh?
Kwani uko na kamera ni za nini kwa nyumba?
Uh-uh.
Kuna
Like uko na wageni au hujani inform?
Hata si unajua daddy ali simu sahi sina, so nilikuwa
kwani uko umesema nakuja hapa?
sikuwa nimemwambia, sasa ningemwambia na huyu hii ni jamaa alinifanyianga loyalty test.
Uni?
Lakini si unajua Kelvin
Ja. Ni rafiki za Kevin huyu.
si rafiki yake.
Mi si rafiki ya Kevin. Mi like
Huyu alinifanyia tu loyalty test then kitu so ikakuwa ni Kelvin amenicheat. So nilimwambia, alisema anataka kuja kunitembelea.
Unajua sikuelewi, sikupati, Esther sikupati hata kidogo.
Nasema aje?
Huyu wanahusiana, wanajuana na Kevin, si ndio?
okay.
Hawajuani. Si eti wanajuana na Kelvin. Ni venye tu tulikuwa tunatoka church na Kelvin na tukamwambia tufanye loyal.
Okay, wacha tu ni kidogo ni tu mbio mbio. Esther alikuwa amekwambia like nilikuwa nafaa nikuje.
Sikumwambia juu sikuwa na phone.
Hiyo ndio swali kwanza nimemuuliza vile nimeingia hapa kwa nyumba. Juu mimi huku kwangu sinanga wageni. Hata yeye pekee anajua. Tangu akuje hapa hajapatana na mtu yote hapa na mimi hata sijuanangi na maneighbors, sitakangi mambo mengi. Sasa mimi nilikuwa nataka niambie juu mimi naona hadi kuna cameras kwa nyumba. Hii ni kazi gani? Hii ni nini Esther?
Si hivyo, si hivyo bro. Acha nikwambie.
Ngoja.
So, okay.
Unajua wewe ni mgonjwa, sikatai. Lakini mimi sijakupea ruhusa juu mimi sielewi hii ni nini.
Sina ubaya bro. Leo tu nimekuja kutembelea Esther na kitu kingine.
Unajua utafanya aje bro?
Sina ubaya, sina ubaya bro.
Fanya aje?
Sina ubaya.
Kwanza toka nje.
Esther,
Ngo
Acha kwanza niongee na Esther ndio
Esther,
cheki.
aniambie.
Esther.
Ngo
Simwambie Esther.
ngo
Sasa
Esther, mimi sina ubaya.
huyu unaona huyu ndo daddy alikuwa anakuambia.
we
Mimi sina ubaya bro.
oh.
Mimi sina ubaya.
Huyu ndo daddy alikuwa na
Huyu ndo Levyne.
Mimi ndo Levyne.
huyu ndo Levyne.
Mimi sina ubaya bro.
Huyu
Eh? Sina maneno bro.
ana shida.
Sina shida.
Ana mambo mabaya hapa, amekuja tu kunijulia hali.
Lakini Esther, mimi bado history yenyu hainifurahishi. Ungegoja hata kwanza upone ndo watu kama hao waanze kusikizana nao. Juu bado watu hamko in terms vizuri na Kevin. Ushaanza kuleta marafiki zake huku, haujui wamepanga nini.
Mimi si bro, mimi si rafiki yake.
Huyu si rafiki ya Kelvin.
Uniambie wewe si rafiki yake, mimi ndajua aje? Mimi ndajua aje?
Angekuwa rafiki ya Kelvin by the way angefuatilia hii story. Na daddy hati angekuambia. Unaona? Angekuwa rafiki yake.
Mimi si rafiki yake. Mimi nimefanyisha loyalty test. By the way, mimi siko side ya Kelvin kabisa.
Singekuwa niko hapa hivi naona Esther akiumia alafu niko hapa.
Si hadi alikuja hosi juzi.
Yeah, nilikuwa usijuzi. Hata ukipigia baba ya Esther sasa anaweza kuambia.
Uko sure usi kutumwa na tumwa na Kevin? Pia unaweza kuwa haujui na hujui nini iko behind hawa watu wanakupangia nini hawa vijana.
Siwezi tuma na Kevin.
Kama unafukuzwa kwa nyumba, mtu anaona wewe ni mgonjwa na ashakufukuza huko.
Mimi siwezi,
Sana kutumia vijana wanakuja kama siko na hata mniambii.
Huyu hana nia mbaya. Huyu ndo dadi alikuwa anakuambia hivi.
mimi sina nia mbaya. Mimi nimekuja tu kujulia Esther hali tu.
Unaona, huyu ndo dadi alikuwa anakuambia.
Mimi sina ubaya wote.
So alikwambia mimi ni nani kwake?
Yeye aliniambia, umeniambia ni kuzo, amekwambia ni kuzo, ameniambia like wewe ni kuzo wake.
Na wewe ukakuja tu mkaona ni sawa hata kuingia kwa nyumba ukae kwa wenyewe bila hata
Yeye aliniambia
Mi nilimkaribisha juu.
ruhusa. Unajua yako, si unajua yako kwa wenyewe ama hujui hivyo?
najua hivyo. So yeye ndiye ameniambia, akaniambia like no problem. Juu unajua kuna mafans wanafuatilianga, wanataka kujua like Esther anaendelea vipi. So mimi nikamuuliza is it okay nikuje nini? Babake pia nikamuuliza Esther anaendelea, naweza fika nimwangalie vile anaendelea na maybe ni update fans. Unajua kuna wenye wanasaidia pia, wanataka kujua Esther anaendeleaje. So that ndo nikuje. Mimi sikuwa na ubaya kabisa. Sina kitu yote mbaya.
Sawa basi, haina noma.
Sina ubaya bro. Mimi like nilikuwa na ubaya hata singekuwa hapa. Siwezi ona Esther akiumia hapa, eh? Alafu mimi niko hapa hivi like nini?
Juu mimi story yenyewe mimi hainifurahishi hata kidogo. Yeye ni mgonjwa. Sasa ndio ana need watu. Alafu wale watu sasa tunaweza need, huwezi jua mtu anakuja na intention gani. Ndio unapata pia yeye anakuambia sifurahi kukupata hapa. Yaani nikikwambia utoke hapa uende kwa babako. Tuseme hata huu peke yake ndo tunaweza sema mtu tunaweza trust na wewe. Sasa ile hali uko sahi. Lakini hawa vijana hawa ndio wanakuumiza na wamekufikisha hapo huko. Unajua ni vijana kama mimi.
Okay bro, mi sina nia yote mbaya na Esther hapa. Sina nia mbaya hata kidogo. Ningekuwa na nia mbaya singekuwa hapa.
Lakini mbona si wasichana wanakutembelea?
So, sasa nimekuambia huyu ndiye alikuwa na hiyo story ya
Huyu ndo alifanya mkosane na Kevin.
si eti alifanya, ni Kelvin mwenyewe alikuwa na cheat.
Si
Sasa alikuwa na cheat. Huyu ndo alifanya mkosane na Kevin na hutaki kukubali.
Huyu hana makosa by the way. Juu kama sasa tuseme kuzoea ukuwe na demu mwingine hapa alafu ukuwe na mwingine.
Okay. Okay bro, acha nikuulize, unajua loyalty test?
Loyalty test najua.
Unaielewa? Unaweza taka nikufanyia loyalty test?
Hii kwa saa hii. Hizo vitu ndo mnavunja nazo boma za watu hizo.
Si kuvunja, imagine.
Sasa kwa nini wewe yuko kwa boma yake?
Huyu reason yako kwa boma bwana yake ana cheat na hakuwa anajua.
Unaona?
Si kucheat, kuna kuflirt na kuchi.
Bwanangu ngojea ngojea, hapana.
Maisha ya watu achana nayo ndugu yangu. Maisha ya watu achana nayo bana.
Ngojea. Haezi nipea mimba, amepea mwingine huko, amepea
Acha mambo na
Esther
Masi mimba.
kupeana mimba.
angejua.
Alikuwa anaishi na huyo ama alikuwa anaishi na wewe?
Anaishi na mimi na huko nje pia
Anaishi na wewe. Hiyo ndio point, anaishi na wewe.
So unajua,
Hakukufukuza kwa nyumba hiyo saa until huyo akakuja katikati yenyu ndio ukafukuzwa.
si alinifukuza. Hey.
Amekufukuza baadaye.
so acha nikwambie bro. Unaona? Yeah, angekuwa anaendelea kukaa na huyo, ako in the darkness.
Unajua,
Unajua saa hizi kuna vitu tongo, kuna magonjwa.
Sasa jua yuko darkness.
Unasikia?
unaona?
Saa hii ako sawa, ameona light.
Bro, ngoja uko kwangu unaanza kuniambia. Unajua utakanyanga? Kama utanisikiza mtaenda na yeye.
Yaani ebu kuzo nikuulize, kwani dadi hakuwa anakuambia hizi vitu zote?
Esther, sasa afadhali ukue kwa darkness ama ukue mgonjwa na uko nje umefukuzwa na bwana. Sasa unaenda wapi? Babako ndio huyo asha travel.
So, si tulikuwa tunaishi na dadi na si unajua dadi ameenda Mombasa, ndo dadi Swahili alikwambia nikuje nikae huko.
That's the point. Ndio maana nakwambia. Sasa hizo loyalty test mnafanya fanya huko nje, zino zinakuharibia boma, unafukuzwa ukiwa hivi huko.
Imagine dadi alifurahia tu hiyo nini juu ningejua aje. Imagine hadi nilikaramia pesa zangu, nikachukua pesa do za dadi.
Kwa jamaa mwingine mwenye alikuwa anamcheat.
Huyo jamaa si ati, huyo jamaa alikuwa amenipanga. Hata ni mimi nilikuwa nimempanga. Unaona? Ni mimi nilikuwa nimempanga.
Imesaidia bro. Loyalty test inasaidia. Kuna wanasema inavunja roho, yani inavunja relationship
So mimi hata ndo nilikuwa nampea
Hiyo ina break
but
pesa.
familia za watu hiyo.
inasaidia. Juu unasikia mwanaume mwenye alikuwa na huyu amekuwa na
Unaona?
Bro, wewe ni mwanaume bana.
wanawake watatu.
Kucheat you happen. Ile tu na una intention, you happen tu by mistake bana.
Mtu hawezi cheat bro bila intention for real.
Tuwezi.
Unajua ina depend una cheat. Kwani mimi nakufanyia kila kitu.
Ina cheat mtu a cheat. Acha nikwambie for instance, nime cheat for one day, ikuwe mistake kuwa amepata mimba ni kutaka kwake. Mimi najua niko na bibi, sisi nakupea na mimba huko nje bana.
Hapana. Hapana, si huyo.
Lakini huyu akikuja hapo katikati anakuonyesha ni makosa mingi sana. Wewe ungejua ile bond mko nayo na Kevin.
Sasa huyo alikuwa ananichiti na wangapi? Watatu.
Bora wewe ndio uko main kwa nyumba, unafaa kustick kwa nyumba.
Sasa hiyo ni gani?
Unasikiza juu ya kwa test ka siku moja, hakuna mtu perfect bana. Usikubali hawa watu wa loyalty test hapa YouTube nini wa kuvunjia ndoa.
Hata walinisaidia tu juu hata sasa hii ingekuwa niko. We dadi alikwambia huyo kijana alikuwa amenipea nini?
Alikupea nini?
Acha tu sasa. Sasa kama ushafika hapo sasa nisema aje?
Sasa tu nimefika hapo.
So, okay,
Na hizi vitu zote ni wewe kujitakia. Kusikiza hawa vijana wa street hawa.
Bro, acha nikuulize, si kubaya. Wait, it's okay, umesema tunaharibu ndoa ama kitu kingine, it's okay. Sawa. So acha nikuulize, ni wewe uko na dem, sawa? Si ndio? Alafu sikio dem wako ako na maboys watatu, utafeel poa?
Sasa kwa dem hiyo nayo ni tofauti. Kwani mimi ni nini nimemnyima?
Sasa in the same na Esther, yeye alikuwa amenyima nini Kelvin, akatafuta
Sasa ndo hiyo.
Ngoja uko na dem?
madem watatu.
Hata huwezi cheat.
Siwezi. Ya hapana.
Juu hakuna sisi, juu sisi hatufanyi loyalty test, hatuwezi kushika, lakini juu unafanyia watu wengine, juu unakuja kutusani, si mnasemanga sanitizing. Mkuje mtuvunjie maboma.
Sasa kuza hata angenigonga nikufe tu ingekuwa sawa, si ndio?
Ulikuwa unagongewa nini?
Juu juzi wacha juzi that is why ndo nilienda hosi.
Hizo ni petty issue. Hiyo ni kitu mnakaa chini wewe na Kevin mnaongea.
Okay.
Juzi aliniita aniombe msamaha. Kuniomba msamaha, kumbe alikuwa anataka kunigonga.
Esther, mnaambiwangu aje simu ya mwanaume achana nayo. Lakini wewe unakuja na kuonyesha vile unafaa kuingia kwa simu ya mwanaume uvunje boma yako.
Bro, wait until the day tutachitiwa, tutajua what this means. Ukweli sikudanganyi.
Hizi ni vitu za kawaida, hizi si kitu ya kubreak familia bana. Hizi ni vitu watu hukaa chini wanaongea na wanasolve.
Bro, acha nikwambie.
Lakini si unafanya wasee wavunje boma bana.
Kusolve. Unajua kuna kitu huwezi solve. Kuna kitu huwezi solve. Kuna ile kitu unaweza kuwa kwa yeye ako na wanawake watatu. Mmoja ako na ugonjwa. Amechukua ugonjwa akaleta Esther. Wanaweza solve. Umepata HIV, umekuwa HIV positive, ama umepata maybe STIs. Eh? Umesolve, hauta solve. Eh? Utakuwa still in the darkness, hujui kitu inaendelea but uko msick, haujui. So actually ndio inavunja ndoa, but inavunja ndoa in which way? In a positive way. In a positive way unapata huyu mwingine alikuwa na cheat au alikuwa na cheat. Unaona? So ukipata mtu ana cheat, ukimwachilia it's better, si kitu mbaya. Yeah, kuna wenye wanaweza kuwa sisi wanatuona like tunavunja ndoa za watu.
But either way, unajua mnaweza ongea na ikue hiyo story imeisha.
Eh?
Juu haimaanishi tukiachana na huyu mwenye unapata ni perfect.
Hmm?
Utaenda upate the same same bado pia ana cheat. Utafanya, utaishi kuruka ruka kwa kila mtu. Unaenda unakaa na Kevin wako chini, achana na hao vijana wa loyalty test, waeke nje ya boma yako, msolve vitu zenyu na Kevin. Juu kaa si huyu, haungefika hapo huko.
Sasa ninge kama si yeye aje, kwani
Just sahi, sasa mlishakuwa friends.
wacha.
Mlishakuwa friends juu alishafanya mwachane na Kevin, si ndio?
Yeye hata alikuwa ananifanyia madawa. Juu nilikuwa najikuta nampea pesa zangu za bure. Unaona?
Msia.
Sasa huyu hakuombi pesa.
Nilikuwa nampea pesa za bure.
Ah, bro, acha nikwambie mimi acha bro, mimi hakuna story na ubesti.
Mnakaa mmekuwa bestie bestie.
Hapana.
Sasa after loyalty test ndio mmekuwa friends.
Esther tulikuwa na friends kwa kitambo. Esther tumesoma naye college pamoja. Nasikia? Tumesoma naye college, so we've been talking about that thing. Akaniambia, "Levyne, siku moja ningetamani sana, I have a boyfriend, ningetaka nifanyie a loyalty test." Nasikia? So that's the time nilipata Esther akaniambia, nika like akaniambia plan for a day mfanye nini, unifanyie nini. So hiyo siku nimempata bila Esther kuwa planned, bila Kelvin kuwa planned. So kuambia niwafanyishe loyalty test, nikawafanyia, but Kelvin hakuwa that willing. That's the time tupata Kelvin akicheat. So
Wewe una Esther kama rafiki yako wa kitambo, unafurahia vile wameachana na Kevin ama kuna vile ungewakalisha chini waongeleshe?
Okay. Me for now, okay, for now acha nikwambie.
Unajua kuzaa naongea hivyo juu ajui. Kelvin tu, daddy alikuwa amekuja tukae chini tuongee. Kelvin alitoa babangu na kisu. Unasikia? Alitoa babangu na kisu na akanifukuza.
So bro, acha nikwambie. Mimi acha nikwambie.
Hata mimi sikuwa na nia mbaya ati oh ifike sijui wapi.
First thing, acha nikwambie. Sifurahi nikiona Esther akiwa ameumia. Nasikia? That is the first thing. The second thing, I'm happy because Esther yuko in a toxic relationship, asumbuliwi, like ayuko in that like relationship yenye alikuwa anachitiwa.
Siliona daddy alisema hata haina haja ukae tu hapa nitakulinda mwenyewe.
Unaona? Babake pia sijaona akinitake wrong, like nifanya kitu kibaya. Juu nimemsaidia ndio. Esther like amego through a lot. Esther aliwahi kuambia like kuna vitu alikuwa amepatiwa zilikuwa zinamdirect. Sio na mashanga, sio na mapete alikuwa nazo, like Esther alikuwa anaambiwa thing afanye, anapata amefanya.
Lakini bro, I hope si guilty inafanya ufanye hizi vitu zote.
Mimi sina guilty gani tena bro?
Si ya kufanya wa break up na mtu wake.
Hapana, hapana, hapana. Si eti mimi nishai break up na mtu and nimekuja kufanya mtu wa break up. No. Hapana.
Ndio mimi sisemi ni mbaya kucheck on mtu mgonjwa, but Kama ni guilt inafanya unajua ulikosea alafu sasa unajifanya bestie.
Hapana, si ati guilt nilifanye tu wakosana, hapana.
Hiyo si fiti bro.
The reason nafanya hivyo, Esther has been my friend. College tulisoma pamoja. So that's the reason why akiwa hospitali the time amechukuliwa niende nikamwangalia. Sasa hivi ametoka hospitali ndo pia nimekuja hapa nione Esther anaendeleaje. Si kitu kingine bro. Mimi sina ubaya. Sawa?
Sasa hata mgeni ungempea basi kitu ya kukunywa. Ulimwacha tu.
Alafu bro, si hata upange nikufanyia kitu. Low chest.
Mimi.
Eh, bro, hii kitu lazima ukae like ujue unachitiwa ama uchitiwi.
Mimi sasa na sijui mgani ndio mgani.
Kwani uko na wengi bro?
Hawako serious, hatuko serious bro. Unaweza kijana mbaya.
So by the way, thanks bro kwa kuelewa. Unajua kuna watu wengi elewa venye umekuja. It's okay by the way, venye umekuja, it's okay.
Lakini mimi hizo vitu hapana.
So Esther, endeleaje?
Naendelea, maumivu ni kidogo but nitapona tu. Tumbo.
But there is a difference kutoka ile time yenye venye ulikuwa.
Sahii si sana. Sahii naendelea kupona pona.
So bro, that's the reason as to why nimekuja nikacheka hapa hivi. Naweza kunywa juice?
Si mbaya, karibu bro.
Nikunywe? Okay.
Karibu sana. Sisi tumekuwa hapa tunapambana. Na tu hosi tukirudi. Hata umepata amelala hapa. Natoka tu shughuli kidogo huko nakuja tu haraka haraka nichekoni yeye. Juu yenyewe I feel poa.
Oh. Wah, pia mimi nimezunguka nikafika huko nikaona acha nifike Utawala. Esther alinipigia akaniambia ametoka hospitali. So that's why nimeamua nikakuja hadi hapa, nimedirectiwa, amemtumia beshte yake akanidirect hadi hapa. So I'm happy by the way kumuona akiwa hivi. Kaa kwa poa sasa, I'm happy. So mimi sina ubaya bro. Sikuja hapa na ubaya ama kitu kingine. Mimi Esther is like my sister. Unasikia? Is like my sister. Ndio maana nafuatilia story. Ningekuwa mtu mwingine ningeacha maybe niachie hiyo story niachie hapo. I've been doing this lot test kutoka kitambo but sijaifuatilia the way nimefuatilia Esther. It's because nimetaka kuona like Esther anaendeleaje, ako poa na akipona itakuwa vizuri, nitafeel vizuri sana nikiona Esther amepona. Mimi sina ubaya bro. Sawa?
Fiti, we feel at home. Karibu sana huku. Mtu siwezi taka kuona ni huyo kijana. Nasikia anachukulia hadi watu visu.
Hey, huyo kijana ametuonyesha a lot but mama yake ameshakuja. I'm trying kila kitu najaribu kusolve. Maybe kitakuwa kitu iko Baba Esther ndo sijapatana na yeye. Esther ameniambia ameenda Mombasa. Hata nimeongea Baba Esther pia nimeongea naye akaniambia alienda Mombasa but kesho anarudi.
Babake alicover kidogo.
Yeah.
But atarudi give some time to shughuli tu.
Yeah, atarudi. Yeah. So mimi sina ubaya bro. Kwa nimekuja hapa Esther kama ako poa. Nimeconfirm peke yake nijue hivyo ndio maana nimeweka kamera. Kuna my fans wanakuanga wanaangalia huko. Nisikia kuna fans wangu wanaangalia huko. So that's why nimekuja ni update. Sikuwa like mimi peke yangu najua. Kuna na niulizanga Esther ako aje? So nashindwa like kuambia mtu nianze kumwambia direct. Esther ako poa, Esther nataka like nionyesha proof. Kwa maana nakuuliza wapi video. Unaona? Yeah, that's the reason nimefika hapa na I'm sorry kwa kurekodi kwa wako bila kukuambia.
Hiyo shida Esther amenielezea nimeelewa.
Yeah. So mimi sina ubaya. Sawa.
Ni kitu tunaomba tu ni apone.
So ukikuwa na uko na demu nataka kumchunguza. Muangalie by the way siku break. Eh? Kitu mbaya sikupate that time inakupata ndio like unakuja kujua like kujilaumu baadaye. Aki I wish ningejua, I wish ningejua, hapana. It's better you know it. Sawa. Wewe kaa fikiria, ukiamua kuangalia demu wako ako sawa, mimi I'm here. Tutajua tu. Sawa. And I wish set loyalty test natakanga like nifanya loyalty test mtu apate mumewe Esther hapo hivi anafeel vibaya, hapana.
Unajua hii kitu afadhali mimi nifanye uchunguzi wangu kidogo ndio at least hata nikikuhusisha nikuange na si expect zile ma scandal nini.
Yeah.
Mimi drama pia si fit.
Naelewa. Yeah, drama si poa. So Esther, I think uko poa. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kujua. Fans wananisumbua kwa niambia Esther ako aje, Esther ako aje. Kama uko poa, that's well. Hata mimi ina feel poa. Esther, I'm sorry. Kama nilikukosea kufanya kitu uumie, I'm so sorry.
Haina shida.
Sawa?
Nitapona tu.
I'm so sorry about that. Unaona? Na vitu zingine hapa by the way unaitwa aje?
Naitwa Jos.
Unaona sijajua jina lako unaitwa nani?
Juu mimi sipendi wageni kwangu. Kwanza this time of sikuwa na time hata ya kukuambia jina yangu.
It's okay, I'm sorry.
Ni bora tu unajua mimi ni kazini yake.
Yeah.
At least hatuwezi pitana kwa barabara.
Si ndio? Esther, next time uulizie. Nisiingie mahali nigongwe. Eh? Si ndio?
Na hizi hata tuintroduce.
Eh? Haki. Si ndio? Yeah, but Esther endelea kutumia nini? Tumia dawa. I'll be checking. Unarudi lini home?
I think daddy akirudi.
Akirudi anarudi kesho. So probably unarudi home. So it's okay.
Mimi italingana bado.
Italingana vile na feel, si ndio?
Juu clinic sasa tumeanza hapa karibu.
Naweza tulia kidogo amalize hizi clinic za huku.
Oh, clinic yeah, by the way, clinic ni hapa.
Sijui amekuwa akiendaenda. Alafu Esther ukileta watu unani inform bana. Wageni usilete tu kwa nyumba. Unaweza pata hata Kevin umemleta huku. Unajua mambo ya watu wawili wanapendana, si hatuwezi ingilia.
Ai, wewe, sitaki kumsikia.
Si hatuwezi ingilia.
Yeah, that's true.
Naweza kuja hapa nimpate hapa na mimi nitolewe na kisu.
Wow, sawa, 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 sawa.
Mimi hiyo jina sitaki kuisikia kabisa.
So I'm sorry, next time kindly inform. Ukikuja hapa, nitachukua namba yako tuko naongea na kuambia nakuja kuangalia Esther, unakuwa informed.
Nilikuwa ukinishtua.
Si ndio?
Juu hata napanga.
Yeah, sawa Esther. I think kama uko poa. So it's better peke yako kuambia mafans kuambia vile una feel. Waambie tu kama una feel.
Hey guys.
By the way, watu wamekushughulika. Hata wamekuwa wakikuulizia. Wewe sasa tunaombea Esther, Esther.
Ouch.
Waambie kakitu, waambie something.
Hi guys, mi nimeshukuru sana maombi yenu. Saa hii nafeel poa, siko kama hapo nyuma, kama jana, kama juzi. Saa hii nafeel poa sana. Aki asante, muendelee tu hiyo na hiyo maombi yenu na mkuwe na hiyo roho.
By the way, mimi naomba upone by the way.
Nawapenda sana.
By kufungulia channel huko unataka sasa at least update. Unaona ukiwa hapa peke yako, venye wananiuliza Esther kwa aje. Fanya video peke yako hapa, waambie mimi niko poa, si ndio? Yeah, waambie channel yako inajiitaje pia waende subscribe. Si ndio? Unajua social media si kitu yako, lakini basi ufanye kitu. Fanya social media, ongea na watu. Unajua ukiwa na stress, ukiinteract through social media sometimes inasaidia. Waambie channel yako.
Hey, hi guys, mi channel yangu inaitwa Esther Lifestyle.
It's a lifestyle. Si ndio? Acha nitawekea link yake hapo chini. Si ndio? Uko na update anything endelee unawaambia, si ndio?
So
But then nikiona una smile na feel poa. Unajua Esther alikuwa analia guy. Eh? Aish, utapona.
sahi nitapona.
Utapona tu.
Maombi hapo pa maombi sana.
Eh? Si ndio? Maombi zaidi.
Tutamweka kwa maombi.
Eh.
Aweze kurecover.
Si ndio? Atarecover tu. Atarecover as long as naona sahii ana smile, it's better juu last time alikuwa analia. Sasa hii nikiona like ana smile ako poa.
Si yako better.
Si ndio? Yeah, so bro, mimi nashukuru na thanks for the juice.
Karibu sana huku.
Yeah. Yeah, so guys, thank you kwa kufuatilia kila kitu. Maana nimekuja hapa hivi. Na guys, I'm sorry. Next time siambii kwa nyumba ya mtu bila kuulizia. But I said yako ni guide.
Sawa.
But thanks bro, umeelewa, si ndio? Yeah, so guys, kindly remember to subscribe. Acha tukakaa hapa hivi nisikie venye Esther anaendelea, nimjulie. At least mimi nishawaambia venye Esther anaendelea and that's what you needed. So let's meet on another next episode. Thank you.